Hebu soma kitabu kile cha Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Soma hapo.
Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu,
Sasa unajua ukiona tu wakazini, hiyo kuzini ilikuwa ni hatua ya mwisho kasoro moja. Nataka uone walifikaje hapo kwenye zinaa. Sogea mbele, sogea mbele, endelea kusoma usikie.
kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani,
Waliwaalika wahudhurie
sadaka walizowachinjia miungu yao.
kwa ajili ya miungu yao,
Watu wakala chakula,
wakala chakula,
wakaisujudu hiyo miungu yao.
wakasujudu ile miungu yao,
Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
ndio zikawaka juu ya Israeli.
Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua,
Wafanyweje? Waueni viongozi wote wa Israeli waliohusika, weka juu ya mti, tungika kwenye msalaba.
ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli.
Na ukiona hivyo ujue, sikiliza vizuri, waliokuwa mstari wa mbele walikuwa viongozi. Yaani waambieni watu wa Mungu, wanaoleta shida kwenye muziki hata kwenye kanisa hili, some of the leaders of this church. Sehemu ya watu wanaoongoza kuleta ugumu wa ibada njema ya muziki ni wale waliopewa dhamana ya kuongoza kanisa. Some of them leaders ndio walikuwa mstari wa mbele kuwashawishi Waisraeli wa kawaida, twendeni tu, haina shida ule mwaliko, twendeni tu jamani. Na ndio maana ukisikia watu wanasema, unajua hii ni sherehe, ni jirani yangu, unajua bado tuko duniani, unajua na maisha ni kuchangamana. Unaenda kwenye uwanja wa adui kwa ajenda ya kuchangamana, eti watatuonaje? Hatushirikiani nao. Wewe unajua kama wewe ni mtu mwema, wanajua tu wewe ni mtu mwema. Wema wako haupimwi kwa kutokuhudhuria kwenye sherehe. Unakuwa kama mbwa anayeenda kwa chatu huko anajililia, huko anaenda huko pale unapigiwa miziki, wanaita mziki mnene, na umekodoa tu macho, hutaki kutoka, eti ni jirani yangu atajisikiaje? Huwezi pima uaminifu wako kwa kutoenda kwenye sherehe yake, ila ni kwa sababu iko ndani ya mioyo yetu. Tunajibanza kwenye umbrella ya ujirani mwema. Ukimwambia jirani, mimi hicho kinachoenda kwenye ukumbi hakihusu imani niliyo nayo. Kama mmekuwa mkiishi vizuri, anajua huyo haya hawatakuja. Nakwambia ndugu zangu, wanaelewa. Kama una maji wanachota, wanajua siku ya saba hawachoti maji. Kama anajua hiki anafahamu. Ni sisi tu ndio tunaojiarishia, tuna muharo. Leaders ndio walikuwa mstari wa mbele, na walipoona Waisraeli viongozi wanaenda, maana wakawasaidia Waisraeli wa kawaida waone kumbe haina madhara. Kama kiongozi wetu Semba ameenda, kama kiongozi wetu Nurueli ameenda, kama kiongozi wetu mzee wa kanisa ameenda, kama kiongozi wetu, basi haina shida jamani, hata fulani naye alikuwepo. Ndio maana Mungu alisema wale viongozi walio mstari wa mbele walioweka hiyo influence kwa raia wakaenda, tundika watu wao kwenye mti. Wao niwaambie, ikiwa kuna kiongozi yoyote kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato anayeleta muziki mwovu na anautetea kwa ofisi aliyo nayo, atatundikwa. Let it be known, you should be hanged on the cross by the word of God. Na nalisema hili wazi, regardless who is listening, yeyote anayetetea muziki wa kidunia wenye hybrid ya pop junior na anasema hii haina shida, anawafanya waumini watu wa Mungu ambao wangeliogopa juu ya muziki wa mbaya, kwa sababu ni kiongozi, ni mimi mchungaji Semba, mimi ni mchungaji wa mtaa, mimi ni mkurugenzi, mimi ni maafisa, whoever anywhere, atawekwa kitanzi. Waongoze watu hao kuasi, lakini kuna kitanzi kitangojea.